Baada ya kuona maana ya kuokoka, kwamba kuokoka ni nini, na kitu cha kuongezea hapo, mtu anapokuwa ameokoka ndipo tunasema amepata wokovu. Mtu anapokuwa ameokoka ndipo tunasema mtu huyu amepata wokovu, yaani au amepata ukombozi. Inamaanisha wokovu ni ukombozi kutoka kwenye hatari au dhidi ya jambo baya. Sawa? Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokoka tunasema mtu huyu amepata ukombozi au ukombozi tunasema ni wokovu. Sasa tuje kipengele cha pili, tunapataje wokovu? Tunapataje huo ukombozi? Na tumesema kwa muumini tukiongelea ukombozi ujue ni namna tu kwamba amepona au amewekwa huru kutokana na dhambi pamoja na mshahara wake. Sasa tunaposema kwamba amewekwa huru, sasa tuje tuangalie tunapataje huo wokovu. Mtu anapata